Ahadi kwa siku ya leo kwenye ngao ya jamii zilikuwa ni ahadi mbili. Kwenye kampuni ya Jayrutty kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi aliweka ahadi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania endapo klabu ya Simba ingeshinda mechi ya leo. Na kwa upande wa klabu ya Yanga GSM hakutangaza dau, lakini kwa taarifa za chini kwamba pia kulikuwa na donge nono, na tena aliweza kupewa ofa na bonus mchezaji atakayeweza kushinda mechi ya leo angekabidhiwa gari, na zawadi hii imeweza kwenda moja kwa moja kwa Pacome Peodoh Zouzoua, japokuwa nafikiri fursa hiyo ingeweza kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli, lakini hatimaye mambo yakawa ndivyo sivyo na Pacome Peodoh Zouzoua kwa sababu tu ya kutengeneza ushindi na goli kuliingiza kwenye nyavu ya wanasimba amefanikiwa kuweza kuchukua donge hili. Na timu pia ya Yanga kwa siku ya leo bonus ipo kwao, lakini pia na donge ambalo halikutajwa ni kiasi cha shilingi ngapi, lakini wanapata donge lao na ahadi ambayo ilikuwa tayari imeshawekwa kama sehemu ya kutengeneza chachu, lakini pia kwa motivate wachezaji waongeze pia uimara kwenye kikosi cha hii siku, ambapo mambo mengi yameweza kuzungumzwa, japokuwa tunawapa pole mashabiki wa klabu ya Simba kwa kilichotokea na hata kwa mwamuzi kuweza kuwafanyia ubaya ambao nafikiri umeendelea kukaa katika mioyo ya wanasimba kwa kuamini kwamba refa hakuwa upande wao, japokuwa madhaifu yaliweza kuonekana kibinadamu kwa Raisman pamoja pia na Ahmed Arajiga, ila ndo changamoto kazini na utofauti, na tunasema kwamba pale ambapo madhaifu ya kibinadamu yamekuwa yakijitokeza, na ndio maana pia VAR, Video Assistant Referee, kuna muda, kuna wakati nazo zina mantiki na zina umuhimu haswa kwenye hizi mechi za muhimu kwa Simba na Yanga.